Tumebakia na tumaini kwa Yesu Kristo. Yesu hakuja kukuhukumu, mtu wa Mungu, alikuja kukukomboa. Anaongea na wewe kwa sauti ya upole. Jitafakari kwa maisha uliyokuwa unaishi. Hiyo anasa imekupeleka wapi, kakaangu mzuri? Hiyo kulawiti watu imekupeleka wapi? Baba yangu mzuri uliyekaa hapa, kuchepuka kuna kupeleka wapi? Zaidi ya kukupa mateso tu na kukutenganisha na familia. Dhambi ulizofanya mpaka leo umenufaika na nini? Dhambi inaleta mauti, dhambi inaleta mauti. Lakini leo neema ya toba iko, leo neema ya wokovu ipo. Unaweza ukatuangalia jinsi unavyotuangalia. Tumekuja hapa sababu Yesu anakupenda. Hatujaleta dini yetu, hatujaleta dhehebu yetu, tumemleta Yesu ambaye leo ukimpokea ataanza na wewe tena. Anachotaka ni moyo wako tu. Kuna vile binadamu wanaweza wakasema juu yako, kuna vile binadamu wanaweza wakamaliza juu yako, lakini Yesu hajamaliza juu yako. Neno la Mungu inasema Yesu ni njia ya kweli na uzima. Pasipo Yesu huwezi kumwona Mungu. Siongelei dini wala dhehebu. Yesu hakuleta dini, alikuja kukomboa kilichopotea. Nataka nikwambie, nikikuona wewe namuona Mungu. Wewe umechaguliwa na Mungu siku ya leo ili kuwa jawabu kwenye familia yako. Yesu amekuchagua siku ya leo, ndio maana umefanya yote hayo. Yesu amekuacha leo, umesikia Injili sababu anakupenda sana. Anasema njoo kwangu nitakupa pumziko. Pumziko la kweli lipo kwa Kristo Yesu. Msamaha wa kweli upo kwa Kristo Yesu. Tumaini la kweli lipo kwa Kristo Yesu. Amani ya kweli ipo kwa Kristo Yesu. Fungua moyo wako, Yesu aingie siku ya leo. Anakupenda. Mshahara wa dhambi ni mauti, watu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye dhambi imemwacha salama. Mshahara wa dhambi ni mauti, baba zangu wazuri. Mnaweza mkaona leo ni wazima, ni sababu ya neema ya Kristo. Yesu amewaacha kwa sababu anawapenda sana. Kuna kusudi analitafuta katika maisha yenu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Nataka nikwambie siku inakuja ambayo mwana wa Adamu anakuja tena. Anatuambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 kwamba kila jicho litamuona, hata waliomkataa watamuona Yesu, hata waliomsulubisha watamuona Yesu. Ametuambia hapa katika kitabu cha Waraka kwamba hajaja kwa ajili wewe kukuhukumu. Anataka siku ya leo ufikirie toba. Anataka siku ya leo ufikirie kumrudia yeye. Ndio maana ametuleta Yesu hapa, sababu anakupenda sana. Mimi nikikuona wewe naona upendo wa Yesu. Hakuna aliyeumbwa na shetani, sisi wote tumeumbwa na Mungu. Siku ya leo anatuambia tufikirie toba.